Raila Odinga is unacceptable to the people of Central Kenya, come rain, come shine.
Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya Masaba.
Don't take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands.
William and the mover of the motion could not have won this battle if Raila was not part of it. Therefore,
William Ruto, Raila Odinga is the professor of politics in Kenya and Africa. He may have lost several times in this political course, several times, but he knows how to arrange politics. Finishing ndio inamlemeanga kidogo, but he's the professor of politics in Kenya. Odinga atakupanga na atamaliza watu wako wa UDA wote na ata take over this government. He may not be a president, but he will determine who is gonna replace you. Eventually you will gonna be replaced by someone. Hautamaliza hii term ya this of this 5 years. You will not, huwezi fika hata 2027. Acha nikuonyeshe. Odinga si amepanga mawaziri wako, amewapanga wote. Mpaka in the history of the country hatujaiona a president, a ruling party inapeana docket ya finance to opposition. You managed it to give it to opposition. Odinga akakupanga. Akakupanga, umeondoa watu wako, ukatoa kina Ndung'u wa treasury, ukapatia John Mbadi. Akareplace wa mawaziri wako wakaenda wote. So ameteka, akamaliza mambo ya mawaziri, akapanga hiyo serikali kwa hiyo level, akamaliza. Amekuja tena ameanza kukupanga kwa deputy president. Amepanga Gachagua vizuri. Angalia the way the members of parliament from opposition, akina Junet Mohamed, angalia akina Peter Kaluma, akina Rarieda MP huyu Otiende Amollo, venye walikuwa na wako mbele kuliko hata Kikuyu, kuliko hata Kalenjins to take Gachagua home. Na hiyo ndio hiyo, ukiona hao watu wakiwa mbele mbele, ujue ni Raila Odinga anapanga kazi yake. So Odinga will manage to take Gachagua home, your deputy president, na finally ataenda nyumbani. The next final stage ni wewe uende nyumbani. Angalia venye utaenda nyumbani. Na hivyo ndio Gachagua, nani, Raila anakupeleka nyumbani mchana. Utakuja kugundua baadaye. Sasa hivi Senate ikisucceed kupeleka Gachagua nyumbani kulingana venye Raila amepanga hii maneno, Odinga will advise you, even if you pick a deputy president from the mountain to replace Gachagua, wale watu already wamekuchukia, hawatakupigia kura. So better you go to Western Kenya. In Western Kenya you will get Musalia Mudavadi. So Musalia Mudavadi utamuondoa kwa hiyo docket ya Chief Cabinet Secretary under the influence of Raila Odinga, upatie Musalia Mudavadi hiyo docket ya vice president ama deputy president, because he will fit what you want. He looks to be a humble man, is calm, ana hizi kimbelembele za Gachagua. Then Ruto utakubaliana na hiyo deal bila kuangalia the professor of politics thinks what, which is who is Raila Odinga. Wewe unaangalia Musalia from the face that is a calm man, is a potential is good, he can replace Gachagua, right? But Odinga ako na another fashion of Musalia Mudavadi. These are the guys who were in Pentagon 2007, and Odinga loved the Mudavadi more than you. So Mudavadi akiwa rais, Odinga is comfortable. So Musalia Mudavadi Odinga atampropose awe deputy wako, na wewe utaangalia uweke hiyo signature ukubali, mpeleke jina yake parliament. So you nominate Musalia to be your deputy president from Western Kenya. Then jina hiyo itapelekwa parliament. Ikifika parliament, lobbying itafanyika, Musalia atapitishwa, atakuwa deputy president. The moment Gachagua, nani, Musalia Mudavadi becomes the deputy president of Kenya and you, William, was the president, next expect the uproar from Mount Kenya yenye nasema umewasaliti, umewabetray, maandamano everywhere, watakusukuma wewe, wataandamana wakisema Ruto must go, you can't even address the ground. Peace will not prevail in the country because kutakuwa na disturbance everywhere. Then Odinga will join hands with the mountain people or people from Central. Watatumia mtu kutoka Wiper Party kwa Kalonzo Musyoka alete motion of impeachment against the president of Kenya. So at that time motion ikija parliament, Raila Odinga atafanya lobbying, Wakikuyu watafanya lobbying, then they will impeach you. Immediately they impeach you, Senate itakuimpeach because Odinga knows how to do those things well. Ukimpeachiwa, Musalia Mudavadi takes over as president because atakuwa na handle the rest of the term, the remainder of the term as president, unopposed as per the constitution of Kenya. Now Kenya will come down. Then Musalia Mudavadi will appoint another Kikuyu as deputy president, at identify Matiang'i to take a position in government, at identify Kalonzo Musyoka to take a position in government, and that's how Odinga will arrange before 2027. Musalia Mudavadi becomes a beneficiary of this crisis in the Kenya Kwanza government. Musalia Mudavadi finally will be the president of Kenya. Now that's how the situation in Kenya will set to come, and Odinga will achieve his mission. So Odinga will manipulate you. Odinga is gonna score you. And finally, people like Gachagua, kuna advantage Gachagua anakuanga nayo, defense. Ako mzuri kwa defense. But hapo utakuwa umeondoa wale watu wenye wote wangekuwa potential to your side to defend your government. So accept the outcome because you will not contain this situation. Already umejikaanga, umetengeneza maadui kwanza kwa wale watu wako wa UDA, which is a wrong thing in politics. Yes, so you welcome Raila Odinga whom ulimuibia kura pale Bomas, atakupanga huyu mzee, atakupanga Odinga, atakupanga. Is a politician, is an expert, is a professor. Hata kama hajashinda kiti ya rais, he knows how to arrange his team. Odinga knows how to plan. That's how Gachagua amejikuta kwa ground saa hii. Hakuwa anaamini kama ni ukweli. Saa hii Gachagua ako kwa bench because of Raila Odinga. Finally Raila atakupanga. Listen even to what Odinga used to say. So mnaondoa William Ruto, muweke Gachagua. So you remove Ruto, you replace Ruto with Gachagua. So kwanza lazima tuanzie Gachagua ndio tuingie kwa Ruto. That is a scheme. Uta contain hii mzee. Ningekuwa wewe ungeguza Gachagua, ningekuwa wewe mawaziri ungebadilisha, ungekaa ngumu, usonge mbele, uone jinsi ya kuhandle the situation. Sasa umekaangwa na Raila, beba msalaba yako. Hakuna venye utasaidika. That's why juzi ulisikia clip nyingine nikisema hapo, nimejaribu kufikiria jinsi nitakusaidia William Ruto, nimeshindwa. Sasa nimekuambia siri ndio hiyo. Raila hatakusamea, atakumaliza tu kisiasa na utatoka kitini prematurely.
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Hope mko salama. Huyo jamaa anaitangwa Honorable Andrew Rucha na hapo alikuwa anaongea how Raila Odinga has managed to kupanga Kenya Kwanza government. But how did Raila manage to come into Kenya Kwanza government regardless of the hii ilikuwa imewekwa mitego na Rigathi Gachagua in that hawangekubali anything to do with handshake. But sasa tunaona that Raila Odinga ako ndani ya Kenya Kwanza government to an extent that four of his top men are part of Ruto's cabinet secretaries. Hapa tunaongea about Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, and we also have Hassan Joho. For the first time in Kenyan history, a sitting president amechukua cabinet secretaries from the opposition. Na chenye kilishangaza watu wengi ni that William Ruto alichukua docket, the most important docket in a government, docket of finance, akapea Ruto's guy who is a John Mbadi. Yani akatoa watu wote wenye walikuwa na potential ya kuwa cabinet secretaries for the finance docket, akapea mtu wa Raila Odinga. That shows you how smart Raila is. And this guy is a very smart, is very genius. Yani huyu jamaa mwenye hata kwa siasa sijui ana how does he manage even to work with all the governments. Yani gava ikikuja a win but anaingia ndani hiyo serikali. Hiyo ni kitu watu wengi hawatakaielewa how Raila Odinga works. Pia ukiangalia Kenya Kwanza government iko at the forefront kupusha hii candidacy yake Raila Odinga ya kuwin AUC seat. Yani imagine wanampigia campaign Ruto, William Ruto is at the forefront, wanampigia campaign until wa make sure that amefikia kuwin. Na hata Raila in case of anything, of which ni very hard, akilose hii seat hatakuwa na any loss. Why? Because ako na majamaa wanne wenye wako kwa government, na inamaanisha that ODM will support William Samoei Ruto come 2027, and that's why amejipanga vizuri sana.
Ukiangalia Hassan Joho anatoka Coast, ukiangalia Wandayi anatoka Nyanza, tuko na Mbadi mwenye anatoka Migori, tuko na Soipan Tuya mwenye anatoka Kajiado, tuko na Kindiki anatoka Mount Kenya, tuko na Duale anatoka North Eastern, tuko na Ruto mwenyewe mwenye anatoka Rift Valley, tuko na Raila mwenye anatoka Western, kama Western yote ni yake. Yani huyu jamaa amechukua to the best na akajua that come 2027 this is the team that he will be working with. So the likes of Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya will campaign for William Samoei Ruto come 2027 for him to win so that waendelee pia kuenjoy this kind of new opportunities yenye wameweza kupata kwa e-government. Now, kuna hii swali watu wanajiuliza sana, did Raila play any kind of work ku make sure that Rigathi ametoka kwa gava? Hiyo ni kitu hakuna mtu anajua kama Raila was involved, but watu wana suspect that because he is part of the government, government yenye Rigathi Gachagua alikuwa amesema that Raila hataingia, labda hatuwezi jua, but if Rigathi Gachagua loses his seat as the deputy president, tunajua tu vizuri William Ruto will pick a candidate as a deputy from the mountain region, so hapo atakuwa amelock vizuri. Then ukirudi side ya Ukambani, William Ruto ako sorted in that alichukua huyu jamaa anaitwa Alfred Mutua na akamweka kwa seat of Reba. So huyu jamaa amejipanga vizuri come 2027, hata kuwa hata anahitaji the mountain sana. Ukiangalia tu ile nguvu ako nayo because sasa ako na Raila Odinga na that's where atapush. William Ruto will push to make sure that Raila amewin his seat. That's why anaeka that energy. Then come 2027 atakuwa na support ya ODM. Imagine kura zote za ODM combine na za Rift Valley combine na pia tu hizi other regions zenye bado zinakuanga tu selective in that zinaweza vote any hourly. So akichagua tu mtu wa Mount Kenya region as a East deputy, hata kama atagawana hizo kura na mwenye atakuwa amesimama 2027, atakuwa na potential ya kuwin for a second term. So I think Raila Odinga has played a very huge role na atakuwa pia ana play a big role when come 2027 because akiwin AUC seat atakuwa na nguvu, ama in case pia akatae kuwin ata work with William Ruto na come 2027 it will be very hard for any other candidate to win against William Samoei Ruto. So for the mountain politics ama Mount Kenya region, I think William Ruto atakuwa na focus much on hizo votes. Atakuwa tu anangoja because anajua tu mwenye atasimama 2027 watasi divide into two because of course the mountain region kuna wenye tu wanafeel wamekuwa betrayed na kuna pia tu wanaona hii kitu iko tu fiti venye iko, but how Raila managed to come into Kenya Kwanza government, it will still remain as untold story. Now, umesikia huyu jamaa nilikuwa nimecheza hapo nyuma akielezea how Raila Odinga will fix William Ruto. Do you think that Raila Odinga will come and fix William Samoei Ruto na mharibu kisiasa? What's your take on that video? Anyway, acha tungoje tuone au hii case yake Rigathi Gachagua itaenda because tu iko tu 50-50, he might win or he might lose. Thank you for watching. Subscribe, like, comment to our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.